Huyo mwanamke ni nani?
WFM, stop discussing this issue. Tuache.
Manyanya, huyo mwanamke ni nani?
Okay, haumjui.
Okay. Yeye ni mzuri zaidi yangu?
Hapana.
Ana elimu zaidi yangu?
Hapana.
Labda ana pesa kunishinda?
Hapana.
Yeye ni mpambanaji zaidi yangu?
Hapana.
Ana rangi nzuri kunishinda?
Hapana.
Sasa kama sio mzuri zaidi yangu, ana rangi nzuri zaidi yangu, ana pesa na sio mpambanaji, kwa nini amekuwa yeye na sio mimi?
Kwa sababu yeye ni mtiifu zaidi yako. Kwa sababu yeye ni mnyenyekevu zaidi yako. Kwa sababu yeye ana nidhamu ya ulimi zaidi yako. Sikuwahi kuwa mshamba kwake wala dereva mpumbavu katika maisha yake. Anathamini uwepo wangu na anaamini mtu pekee au kitu ambacho kinaweza kumpa furaha na amani ni mimi. Hakuwahi kushindana na mimi. Hakupaza sauti anapozungumza na mimi. Hakuwahi kunisusia kitanda. Anaheshimu sana hisia zangu. That's why
Uko lonely, peke yako unaumia. Dunia ya mapenzi leo imekuelemea. Uko lonely, uko lonely, uko lonely.
Wewe Mudi. Wewe. Hivi mbona kila nikigeuza huko unarudi huku? Kila nikigeuza huko unarudi huku, na shida gani? Hivi unajua hilo mipua yako unavyotoa harufu, yani hewa unaitoa unaivuta, yani unajua unanikwaza. Mipua inatoa harufu hiyo.
Sasa kuna shida gani jamani? Mimi nilale nisiheme. Kwa silo siku wema sasa hivi.
Shida sio kuhema. Unanipumulia yani. Ndio maana nakwambia kwani huwezi kulala ukageukia huko?
Kwani imekuwaje? Kwa siku zote mimi na wewe mke wangu si tunalala humu ndani. Tuna miaka mingapi tumelala? Tunasogeleana karibu, tunahemeana. Leo hii imekuwaje tena mimi leo nikihema natoa miharufu?
Shida sio miaka mingapi. Sasa hivi hizo harufu nazisikia, kama nilikuwa sizisikii zamani zamani. Kukelana tu.
Sasa unaenda wapi?
Swali gani hilo ambalo unaniuliza? Haya, naenda kutafuta hela.
Hivi unajua mke wangu mimi siku hizi sikuelewi. Yaani humu ndani kumekuwa kama uwanja wa vita, maneno, masimango yote juu yangu. Yaani unaondoka, hauagi, unarudi muda unaotaka, nguo zangu haunifulii. Yaani humu ndani hakuliki wala hakupikiki. Na hata juzi hapa umetoka kunilaza nje. Na unachukulia ni kawaida, yani kwako ni furaha. Na asubuhi hii umeamka hapa, baadaye tukae tuongee, tujadili, tujue tunafanyaje mambo mengine. Unataka kuondoka. Kwani una shida gani? Una nini? Mimi nimekukosea wapi?
Haya, labda nikuulize. Hivi kuna siku ulishawahi humu ndani ukanionyesha kwamba mke wangu, umeona lile shimo pale, kuna hela nimeziweka. Ukitaka kufanya kitu chochote, chukua hela pale. Kwamba unataka kupika, unataka kufanya jambo lolote lile, hela ziko pale, kachimbue utazikuta. Ulishawahi? Au huko kupikika humu ndani unataka tupike nini? Au tunapika hizi nyama zetu? Maana hata kama tungekuwa tunapika hizi nyama zetu, sasa zimeshaisha na mifupa imeisha, leo tu zimebaki zinaelea. Hapo ulipo wenyewe umejikalisha. Kodi ya watu hatujamaliza. Mimi huko nje na madeni yangu, biashara yenyewe ndio hii inasuasua. Aya, unataka nikae na wewe hapa nakaa nafanya nini? Tena usije ukanichanganya, umenielewa eh?
Sawa, unaondoka. Basi ungeniandalia hata maji mimi mumeo nikaoga.
Hivi wewe, hizo akili zako zipo kwenye huo ubongo au kwenye hizo ndevu? Mimi huyu Sindi nikuwekee maji ya kuoga? Labda nimechanganyikiwa. Wewe hapo ulipo ni mtu mzima, hauna ulemavu, hauna kasoro yoyote hapo. Na humu ndani wewe sio mgeni. Madumu yalipo unapajua, choo kilipo unapajua. Sawa eh? Kwanza usinicheleweshe. Acha nikakutafutie hela.
Au mimi ndo yule mjinga aliyekataga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea.
Mbona kama unajitesa bure? Umelala nje hapo unang'atwa na mbu. Sasa mimi naenda kazini. Hela nimeiweka ndani hapo, kwa hiyo tutawasiliana.
Manyanya, mgoja.
Manyanya,
What?
wewe ni mume wangu. Na sio tu ni mume wangu, ni mume wangu wa ndoa. Jana wakati nasoma zile message, nimeona kabisa huyo mwanamke amekutumia message kwamba amerudi jana. Kwa hiyo unajua kabisa ukitoka hapa unaenda kwake. Ni kitu ambacho siwezi kuruhusu katika maisha yangu. Yaani nijue kabisa mwanaume wangu anajiandaa anaenda kwa mwanamke mwingine. Hapana. Yaani hapa kama unaenda kazini, mguu wako, mguu wangu, twende wote kazini, turudi wote nyumbani. Tofauti na hapo, hautoki hapa ndani.
Hivyo una akili kweli? Yaani mimi niache kutoka hapa kwenda kufanya kazi, kutekeleza majukumu ya watu ya msingi, niende kufuata wanawake. Alafu imeanza wapi hiyo tabia kusema natoka hapa naenda kazini na wewe? Lini? Kama unafanya ushenzi mimi sinafanya tu mwenyewe. Unaniona mimi ninakoenda huko.
Niache basi.
Manyanya. Hivi Manyanya, unajua sikutanii. Sikutanii. Hapa ndani hutoki.
Vai, niachie.
Sikuachii.
Vai, niachie.
Nimesema sikuachii Manyanya, hutoki humu ndani. Hutoki.
Achia mimi bwana.
Hii ndo dunia bwana.
Manyanya.
Nikisema nikupe hiki kichwa huwezi beba, takufa kwa mawazo. Jamani, msione nalewa, ndiyo maana nalewa. Sinywi mitungi kwa sifa, yanayonifelisha ndo chanzo. Kurudio munachelewa, nyie muwezi elewa.
Shikamoo.
Jua limekupiga, naamini utaamkia sana mwaka huu.
Mama, dawa deni ni kulipa na si kukimbia.
Lengo ilikuwa tu nitoke hapa niende nikawatumie hela yenu pale, nitaka tu niende nikawatumie.
Ah, twende tukatume sasa.
Nilikuwa nataka nipite kwa hivi hivi alafu nanilio ndio niende nikatume pale.
Wewe mama wewe, nisikilize. Sisi hapa hatuna muda wa kupoteza. Sisi tumefuata kitu kimoja tu. Aidha utugee pesa yetu, umeona ngumu huna hela, basi tukachukua vitu vyetu vyoandika nini kwenye mkataba wako, tuvibebe sisi tuondoke navyo.
Kwani eti namba yako ni ile ile ama?
Hivyo unajitoa ufahamu eh?
Si nawatumia hela yenu na hapa mbele ya Mungu nawatumia. Hivyo mimi leo niumbuke kweli, mbona hela yenyewe ndogo wanangu, nawatumia haki ya Mungu na mtume.
Yaani tatizo lenu akina mama, mnachukua mkopo. Baada ya kufanyia biashara, nyinyi mnafanyia shughuli na haya ndo madhara yake. Basi sawa mama, isiwe kesi. Punguza deni hata kidogo.
We. Hiyo huruma huruma yako hiyo, kazi itakushindwa. Mama, hatuna muda wa kupoteza. Hatuhitaji hela kidogo, hatuhitaji hela nusu. Tunahitaji pesa yote. Tupe mshiko wetu mama, si tuinue miguu yetu tuondoke. Nadhani umenielewa hapo eh?
Wewe mimi si kama mamako. Kwani nashindwa kunielewa? Kwa sababu gani? Kwani siwalipi hela zenu?
Kwenye kazi sina umama. Hata mama yangu mzazi alionizaa akileta mzaa kwenye mambo ya mikopo, akija kukopa mkopo, kaandikisha nyumba kwetu sisi na ipiga bei, tuenda kupeleka hela kwenye maegesho ya watu. Kwenye pesa mama, hatuna masiala. Sisi ndo tunaitwa chinja chinja. Ukituona sisi sura zetu, jua shughuli imeisha. Tunahitaji pesa, tunahitaji mzigo, tuondoke. Usitupotezee muda, tuombe ufunguo.
Wewe
Leta funguo.
ah, mama we! Oh, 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 ngondo, ngondo, ngondo.
Mama! Mama! Mama, Lichi mama watu kaanguka.
Nisikilize. Huyo haumwi wala nini? Nipe dakika 2. Utaiona tiba yake.
Lichi acha masiala, hebu njoo bwana. Mama, mama amka tuongee. Lichi acha masiala, mama watu kaanguka ujue Lichi. Lichi acha ujinga bwana, njoo mama watu kaanguka.
Ah, shika sabufa nende kachukue godoro lilobaki ndani.
We, acha ujinga. Hiyo ndio niliyoandika sabufa kubwa. We, wakati sabufa niliyoandikisha ndio hilo. Mtu nimeandikisha sabufa dogo uchukue kubwa.
Wewe umesema kazimia? Mimi nawajua hawa. Shika.
Nimekwambia hivi, hapa hapatoki kitu. Hapa ndio mtakapojua kama kachumbari mboga ama susa. Shwai ni mkubwa wewe. Twende. Nakuletea ujinga.
Jamani shoga yangu, kwa ndo kaamua uje kimya kimya jamani bila hata kuniambia.
Amna kasi, unajua nimerudi usiku sana, alafu ndio nimechoka sana. Kwa hiyo nikasema hata nisikusumbue. Kwa sababu najua tutaonana tu.
Ni sawa lakini umependeza. Yaani kama vile haukuwa kijijini. Hivi unajua umependeza eh?
Kweli. Asante.
Vipi lakini unaendeleaje kuumwa nini hali yako?
Ha, Kase, unauliza kuhusu kuumwa? Ha, mwenzako hadi kusahau nishasahau. Yaani sasa hivi na wiki karibia na masiku.
We.
Nimepona kabisa.
We Mati, we sema kia Mungu.
Wallahi vile sikudanganyi.
Hai, imewezekanaje yani umewezaje kupona mapema hivyo haraka kiasi hicho wakati sisi tumehangaika hapa maombi, madawa, lakini hata hujapona?
Yaani uweze amini. Nilivyofika tu mamangu kuna sehemu alinipeleka kwa huyo mbibi. Yaani yule mbibi Mungu amweke. Alinipa kakijiti tu.
Ule mti ni mchungu, lakini nilivyoutafuna tu pale pale nikapona. Yaani hapo unavyoniona sitosumbuliwa na kitu chochote.
Kweli hiyo dawa. Hiyo dawa. Lakini pia shogangu ujue na maombi yanachangia eh. Maana tangu uondoke Mati, mimi kazi yangu ni kufunga na kuomba na kusali kwa ajili yako. Hivi unajua Mungu hawai wala hachelewi, ila anajibu kwa wakati. Mimi naona ni wakati wa Mungu kujibu. Usiamini sana kuhusu madawa sijui nini. Mimi naona ni Mungu kasaidia Mati.
Haya, asante. Ila hata hivyo, yani unajua ndugu zangu wameniambia niwe makini sana. Manyanya, nimekumisi sana
Unishinde mimi mama.
kweli.
Sana. Look at you. Come on. Aya. Jamani. Ndo wewe.
Ndo mimi.
Msalimie baby kwanza. Marahaba.
Kaka Mayaya, shikamoo.
Ah, Kafe. Marahaba. Kumbe upo. Ah. Umezidi kunenepa.
Ah, kweli.
Sana.
Lakini hata wewe umependeza. Kweli umependeza mwenyewe.
Jamani, ngoja mimi niwaache mara moja kabla sijafukuzwa. Bora niondoke.
Kumbe siku hizo umekuwa mdogo wangu. Unajua na kujiongeza. Maana hapo ungesubiri kidogo tu nilikuwa nakutimua kweli. Baadaye.
Bye Kase. Bwana usiniangalie. Unaona aibu.
Aha. Ulinizoeaga tu siku zote hizo.
Ila umependeza baby, afu nimekumisi.
Unishinde mimi aisee. Yaani ungechelewa tu kidogo angalau ungekaa wiki mbili. Ah, ungerudi huku ungenikuta mimi marehemu.
Yaani hata mimi mwenyewe nilikuwa naona kama siku haziendi. Nitamani hata ningekuwa na ndege ningepaa. Ila sasa hivi nafurahi nishamuona manyanya yangu.
Kwa umepona kabisa.
Yeah baby, nimepona, yaani unajua hapa niko fit kalikiti. Ila tu amenisisitizia niwe makini.
Yeah. Mungu ni mwema.
Vipi lakini na wewe? Unakaa umepungua pungua au uko upikiwi wewe?
Unaona eh? Hamna. Una vishimo vishimo, sio? Yaani sio tu kukonda, yaani mimi nilikuwa naisha. Yaani pia bora nashukuru umekuja wakati sahihi. Kipindi ambacho nilikuwa nakuhitaji kuliko nyakati nyingine yoyote. Na hivi yenyewe kuna baadhi ya vitu ambavyo vimetokea very stubborn, lakini kwa sababu umeshakuja leo sitaki niharibu furaha yako. Tusherehekee uwepo, lakini nitakwambia
Vitu gani hivyo?
usiwe na haraka. I don't like to disturb your peace today. It's your lovely day.
Lakini pole kwa changamoto.
Asante. Leo nataka nikupe zawadi ya busu jipya, exclusive busu. Kitaalam linaitwa busu msafirisho. Yaani naanza kusafiri na wewe mpaka linakudondokea. Ukilifeel vizuri, ili linatibu hadi insomnia. Get ready.
Ila manyanya, unajua mimi nakupenda. Alafu ndo nilimisi vitu kama hivyo. Una vituko wewe baba.
Mi zaidi. I love you.
I love you too.
Come on.
Nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Taga shule chekechea, mana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipindapinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, mana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwamba.